Tarawih nikalala, kainuka usiku nikamaliza zile nne, yafaa?
Asli ya sala tarawehe ni kuswali upumzishe. Asli imeitwa salatu tarawih kwa sababu masahaba walikuwa wakipumzika kila baada ya rakaa ngapi? Nne. Lakini kwa nini wapumzike? Ilikuwa zile raka nne zao ziko ndefu, zile raka nne zao zilikuwa vipi? Ndefu. Kwa hiyo mtu aweza kusali raka mbili akalala, akainuka tena akasali mbili akalala, namna hiyo hiyo mpaka alfajiri, haina neno. Naam, mpe mzee bado moja tu. Ehe,
Nimejenga nyumba barabarani ina pavement pale chini, kukaja pavement ya za counties, kukaja watu wa kuweka vitu wauzauza hawa mahawkers hawa.
ina ehe,
Sasa wale mahawkers, ile kiwanja si changu mimi, ninajenga ile nyumba. Sasa wale mahawkers pale kila mwezi ikawaambia wanipe 1000 moja, ni sawa?
Na wewe jua kiwanja chako ni sawa kama watamani madhambi.
Na ndio hiyo.
Kama watamani madhambi utachukua ile senti ya mahala si pako, mahala si pako, utachukuaje pesa? Ni haramu. Kwa hiyo hapo ni makosa, ni madhambi. Kuchukuazo moja moja zote ni madhambi. Naam,
Salamu alaikum.
wa alaikum salam.
Swala langu la mtu kuuliwa, mtu akauliwa kwa bastola, kwa kisu, kwa mshale, akafa.
Ha? Ehe,
Sasa kwenda kuzikwa kwake yule mtu, akaenda akazikwa vile vile alivyo,
vile vile alivyo ndo vipi?
hakukafiniwa, hakuoshwa, kwamba amekufa Muislamu, amekufa shahidi huyo, yafaa hiyo?
Ehe, Muislamu. Suala hapa sema zingine mtu tokea akapigwa bunduki, akapigwa rasasi, akauawa, basi tusimuoshe, tusimkafini, tukasema tumzike vile vile na damu zake, kwa sababu amekufa ni shahidi. Je, yafaa? Yafaa kwa wao wanaosema amekufa ni shahidi, lakini jamani, ni shahidi ana sharti. Shahidi kwanza ni lazima lengo la kutoka kwake, ametoka kwa ajili ya kwenda kupambana na wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya Uislamu, lengo. Kisha amekufa kwenye tukio la mapambano. Umeona wale watakao kupambana kwenye vita vya Badri, ile Badri ni nje ya wapi? Ya Madina. Lao mtu alijeruhiwa, alijeruhiwa pale Badri, lakini akafa Madina, haitwi tena ni shahidi. Chende alipigwa wapi? Badri, lakini kufa alikufa wapi? Si shahidi, sababu hakufa kwenye tukio. Ndio umefahamu? Lakini mimi asiipigie mfano, wewe watafutwa na wanasiasa kwa mfano, hawakupendi, wakakutumia mtu, wale waliotumwa si Waislamu, wakaja wakakupiga risasi. Mungu akuhifadhi, Mungu akulinde, najua wewe ni wa siasa. Mungu na hapa kwetu alhamdulillah hakuna siasa kuuana, si hapa. Wakaja pa pa pa, sema wamemuua miskini shahidi, lakini huyu ni shahidi ambaye hastahiki kuoshwa wala hastahiki ati abadilishwe nguo. Wewe tutakusanyia mambo kama kawaida. Siyamaliza ndugu yangu, tumefahamu? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam inakupa kubwa zaidi, asema aktharu amwatu hadhihi lumma shuhada, umma huu wengi watakaokufa watakufa mashahidi. Lakini mashahidi kuna aina, kuna shahidi fi dunya wal akhirah na kuna shahidi fil akhirah peke yake, duniani hawi shahidi. Shahidi asooshwa ni yule ambao yeye ni shahidi duniani na kesho akhera ni shahidi, ni yule aliyokufa Kwenye vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya Uislamu, kama alivyosema Mtume, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Qatala ni fi'li ya musharaka, yani lazima kupatikane mimi napigana na wewe, yani mimi lengo langu ni kupigana na wewe na wewe lengo lako ni kupigana, lakini wewe leo ukanipiga risasi, mimi sikutaka kupigana na huyo huwa dhulma, lakini hakuuliwa shahidi. Kuna tofauti kuuliwa dhulma, kuna huyu, kuna watu wengine katokea wameingiliwa kufanya akafanya nini, akanyongwa, huyu tutamuosha. Watu wana maji yamewatoka na nini kufa shahidi. Shahidi kuna aliouawa kwenye vita, nimekwambia mimi si vita tu, shati afe kwenye lile eneo, tuelewe vizuri. Sasa huyu asema yeye ni kama anayezaa mwanamke akifa kwa mazazi, huko nani aliyezama baharini, popote kwenye maji, kwenye kisima, aloputikiwa na nyumba, huyu ni shahidi. Alokomeka ni shahidi. Anayekufa usiku wa Ijumaa safarini ni shahidi. Wote hawaingia, lakini tutawaosha, tuwakafini, tuwasalie. Lakini anayekufa kwenye vita, vita vyenyewe ni kwa ajili ya dini, sio vita baina ya Waislamu na makafiri, ati kwa ajili timu hii ya Waislamu Muslim, sijui FC Muslim na hii sijui FC Katoliki, wameteka mpira, kumeruka ngumi, jihadi, hakuna jihadi. Inaweza kuwa kipa huyo akatana mkono, yaani wamepigana kwa ajili ya mpira. Kama leo sema chama kile hakifai, chama kipi cha Kiislamu? Chama kipi? Ufai wewe kusema ati chama hiki hakina Waislamu wengi. Ni kipi chama cha Kiislamu hapa Kenya? Hakuna. Na zama zilizoko za maslahi yao. Kuna zama zimejiita Waislamu, zimejiita majina ya Kiislamu, lakini kwamba chama ni cha Kiislamu, no, ni chama kina jina la tofauti. Ni kama mimi ACT, kwani mimi ndio Uislamu? Mimi nina jina la Kiislamu, lakini si Muislamu. Wewe mzee, jina lako nani? Mzee Ngao. Kwa hiyo mzee Ngao, mzee ni cheo. Jina lako nani? Ngao. Haya, wewe jina lako Abdallah. Abdallah ni jina la Kiislamu, lakini yeye si Muislamu. Uislamu ni Uislamu kama Uislamu. Hakuna chama hiki ati hiki ni chama ni Uislamu, na hiki chama kina jina. Sijui mnifahamu haya niyazungumzayo jamanini. Kwa hiyo kuna kuweni makini, nani ambaye hafai, nani astahiki kuitwa shahidi, hafai kuoshwa, hafai kusaliwa, hafai nani? Naam.
Swali la pili, mtoto umemlea, kuna watoto ambao wakubatizwa, umemsema ukifungua mlango kwako asubuhi, umemwokota mtoto nje, humjui mwenyewe nani, walia mdogo, ukamchukua yule mtoto ukamlea, ni msichana, akuita baba, ajua huyu baba, huyu baba. Je, akifika umri wa kuwa yuko sawa, waweza kumpiga chuo?
Asema yeye amefungua mlango sijui akakuta kitoto kimetupwa nyumbani, cha kitoto cha Kihindi kimetupwa pale, au cha Kizungu au cha Kiarabu au cha kabila yoyote, akakiea hayui kile kitoto chatoka wapi, lakini kile kitoto akasikia kifungua makosa makuu mpaka kile kijana kikakamilika, afaa kukipiga chuo. Na wewe utakuwa tena menena ule kijana wakamwita baba, si itakuwa hiyo sasa hapo kwenye shule kuko sawa baba. Kisheria yafaa, si mwanao, kisheria si mwanao, lakini haikuwi.
Haingii. Hawana makosa. Wewe fanya kuanzia mapema. Ule kijana ukijiokota tu tia nia hiki kieni mimi nitakilipia kila kitu, maana yake kikiwa kikubwa unaweza kitakuwa kizuri, hiki kina mwelekeo, mambo mtatelele kamba ndiani, lakini kisheria hapa. Naam, bismillah.